Ukinipa dakika moja ni yazungumze mazuri ambayo nayafahamu kutoka Dexter Insurance, huenda isinitoshe kwa sababu kuna mengi mazuri ambayo binafsi nayafahamu kutoka Dexter Insurance ambayo pia ningependa na wewe uyafahamu. Binafsi kwanza nilifahamu kuwa pengine Dexter Insurance rafiki yao mkubwa ni mtu tu yule ambaye anamiliki gari, nyumba, kwa sababu tunafahamu kuwa Dexter Insurance wao wanahusika na utoaji wa bima kwa watu wanaomiliki magari na watu ambao wanamiliki nyumba. Lakini sikufahamu kuwa hata wewe mtu ambaye unaishi kwenye nyumba ya kupanga na una vitu vya thamani kwenye nyumba yako ambayo umepanga, una uwezo wa kuvikatia vitu vyako bima kutoka Dexter Insurance na vikawa salama kabisa pale ambapo utakutana na tatizo, pengine nyumba imeungua moto na vitu vyako vikateketea, basi wewe utakuwa na uhakika wa kupata vitu vyako kwa sababu utakuwa umevikatia bima kutoka Dexter Insurance. Na sikuwadha kama hata simu yako ya mkononi, kama una simu ambayo ni macho matatu, iPhone 11 na iPhone 12, tunajua hizi ni simu za bei sana na simu zingine pia. Kumbe kuna uwezekano wa kuzikatia bima bwana na zikawa salama kabisa. Pale ambapo itatokea tatizo, basi simu yako utaipata. Lakini kabla ya kufahamu kuhusu utaratibu ambao unafanyika ili mpaka simu yako kuikatia bima na pia vitu vyako vya ndani kuvikatia bima, nikatamani kufahamu kidogo kuhusiana na historia kuhusu bima ya nyumba. Ilianza vipi kwanza?
Bima ya moto imetokea Uingereza, London, baada ya kutokea wanaita Great Fire of London karne ya 17 mwaka 1666. Ilikuwa ni Jumapili ya tarehe 2 mwezi wa 9. Ilitokea karibia mji mzima wa London, most of the city uliungua.
Ndio.
So baada ya hilo tukio, baada ya zile hasara, mambo mengi kutokea, ndio ikapelekea kuanzishwa na hii bima ya moto.
Ndio.
Kwa hiyo hilo ndio chimbuko ya bima ya moto ilipoanzia. Bima ya moto unaweza kujilindaje kwa bima ya moto? Bima ya moto unaweza ukalinda nyumba, pia ukalinda na vitu vya ndani, tunasema content. Kwa nyumba tunasema 4 blocks, kwamba ukuta, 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 umelinda nyumba yako kwa ajili ya moto. Lakini tukija kuongelea sasa content, huwezi kulinda mjengo wakati ndani una vitu vya thamani.
Ndio.
Ndani una masofa ya bei, ndani kuna ma TV ya bei, sijui ma home theater, manini, kuna vitu vingi. Ndani unaweza, kuna watu wengine wana masafe pia ndani. Sasa huwezi kulinda jengo kama jengo, hujalinda na vitu vya ndani. Kwa hiyo kama ukikutana na washauri wa mtaalamu wa bima, mshauri mzuri, na atakushauri na vile vitu vya ndani uweze uvikatie bima.
Kuvikatia bima.
Lakini pia ukimpata pia mshauri mzuri, kwa mfano ukija kama hapa Dexter Insurance, tutakushauri bima ya moto siku zote inaenda sambamba na bima ya wizi. Kwa mfano, unaweza moto ukatokea nyumbani kwako, moto umewaka, lakini pale kwenye kusaidia, najua sisi Waswahili ni waungwana, kusaidiana.
Ndio.
Umekuja watu kusaidia vile vitu ambavyo vinawezekana kuviokoa vikaokolewa. Kwenye kuokoa, lakini pale kuna watu wengine wanakuja hawaji kwa njia, kwa nini ya kuokoa, wanakuja kwa nia zao zingine.
Njia ya kuiba.
Mtu atakuja atakuibia. Sasa kwa umejilinda na moto peke yake, unaweza ukapoteza pale vitu. Utavirudishaje labda vitu vyako vya gharama kwenye ile taharuki, usiweze kumfahamu nani alichukua, kila mtu kapita na kitu chake. Sasa tunasema ukiwa na bima ya moto basi vizuri we na bima ya wizi.
Hapa kidogo, kutokana na uhitaji wangu wa kutaka kufahamu mengi zaidi, nikataka kufahamu kuhusu, kwa mfano mimi kama ninamiliki nyumba yangu, basi nikishakata bima ya nyumba yangu tayari, kumbe natakiwa tena nikate bima ya vitu vyangu vya ndani kama vile TV, kabati, friji, home theater na kadhalika.
Ndio inavyotakiwa. Pia vitu vya ndani unatakiwa vikatie bima, kwa sababu kama moto ukitokea, vitu vya ndani vile content tunasema content vya ndani utakuwa hujavilinda kama umekatia tu jengo, kwa sababu tunasema 4 blocks.
Okay, na kwenye ukataji bima sasa, kwamba nyumba ambazo mnazikatia bima inategemeana na ukubwa wa nyumba, gharama zake, kwamba bima inatakiwa ilipie kiasi gani, ama inategemeana pia na nyumba itakuwa eneo gani lenye thamani gani. Unajua kuna sehemu zingine viwanja vipo bei ya chini, na sehemu zingine viwanja bei haishikiki.
Hilo swali zuri kabisa. Na nyumba cha kwanza ni thamani. Wale watu wa evaluation watakuja, hiyo thamani lazima iendane na thamani, yani sababu rate tunayotumia, rate pia ya nyumba hizi resident, nyumba za kuishi ni ndogo sana, 0.15. Kwa mfano kwa nyumba yenye thamani ya milioni 100 kwa mwaka analipia 177,000 VAT inclusive, analipia hiyo 100, nyumba milioni 100 kwa mwaka analipia 177,000 77 kwa mwaka, anakuwa amelinda nyumba yake hapo.
Ndio. Nyumba ya milioni Kwa mwaka analipia 177,000 tu kwa mwaka. Nyumba yake.
Lakini usichanganye, kuna vitu vya ndani lazima uvimeshe. Wewe kama mteja ukitaka kukatia vitu vya ndani, sasa ndo tutakwambia nina friji langu la milioni 2.
Kwa hiyo hapo akishakatia bima nyumba yake, maana yake ikitokea imeungua moto, nyumba yake tu ndo bima itahusika, lakini vitu vya ndani havitahusika.
Sawa sawa. Vitu vya ndani sasa hapo ndo inaingia vitu vya ndani sasa ndo vina hapo sasa ndo utakwambia ndani una nini. Utaka kukatia vitu vyako vya thamani vya ndani.
Okay.
Kuna watu ndani, watu wana vitu vya thamani, masofa set, manini. Sasa vile vitu vya ndani una vimention pamoja na gharama yake, model, nini, vyote una vimention, na vile vitu vya ndani vitafanyiwa hivyo hivyo, watafanya calculation, utapewa amount, vitakuwa included kwenye pamoja na bima ya nyumba sasa kama package fulani hivi. Labda nitoke nje kidogo kwenye hizi lounge, siku hizi kuna lounge watu wanaweka makuti manini pale, tutavomtreat hii nyumba ya kawaida na wale pia ni tofauti. Kwa pia mazingira, je, hiyo nyumba ipo sehemu gani? Utakuta nyumba ipo sheli. Nyumba iliyokuwa sheli tunasema ina riski kubwa sana ya kuungua moto. Kitokea kitu chochote pale, unajua sheli, kitu chochote kinaweza katokea. Kwa hiyo kuna utofauti pia hata ya watapokuja wataalamu wa bima, watapokupa wewe package yako na yule ni tofauti na mtu mwingine ambaye nyumba labda kwa mfano tuchukulie maeneo kama labda ambayo yapo resident za kawaida za watu, labda tuseme Salasala.
Ndio.
Nyumba labda zipo haya makazi ya watu, hamna kiwanda, hamna nini, yani makazi ya watu tumezoea, labda tuseme sehemu yoyote Ilala wapi ambapo ni makazi ya watu, kama makazi ya watu tunajua ni makazi ya watu. Kwa hiyo ile treatment yake watapokuja watawapa kwa rate za resident ambazo pia standard, hamna nini. Lakini sasa kutapokuwa na vitu kama hivyo vinavyoongeza riski, yani kitu kinachoongeza riski, wewe nyumba yako unaweza ukashangaa, mbona mimi hapa huyu na huyu nyumba yetu labda zina thamani sawa, zote nyumba za kuishi watu tunaishi kwamba hamna biashara hamna nini, lakini mbona mimi nalipa gharama kuliko mwingine.
Ndio.
Lakini je, hapo inabidi ujiulize uko sehemu gani? Unaweza kukuta nyumba yako lakini majirani zako yani hapo kuna sheli, hapa sijui kuna sheli hii, kuna nini au kuna kiwanda.
Yeah.
Kwa hiyo lazima kuna utofauti hapo. Inatakiwa pale kipindi wanapokuja wataalamu, wanabidi wataalamu wa bima ambayo kwa mzuri, kwa mfano kama kuja Dexter Insurance wanakushauri vizuri. Hapa ukifika kabla sisi Dexter kabla ya huduma tutakushauri cha kwanza.
Lakini pia nikataka kufahamu zaidi kwa sababu kama nyumba yenye thamani ya milioni 100 inalipiwa bima yake kwa mwaka 177,000, je, vipi kuhusu nyumba yenye thamani ya milioni 30 au 20? Kwa mwaka bima yake ni kiasi gani? Na bima hiyo itamkinga mmiliki wa mjengo huo na majanga yapi?
Kwa nyumba ambazo labda tuseme kuna nyumba za milioni 20, kwa sababu nilitolea mfano nyumba ya milioni 100, mtu anasema mimi nyumba yangu mbona ina milioni 20, milioni 30, kwa mfano watu wa nyumba ya milioni 30, utaratibu ni ule ule. Tutachukua milioni 30, tutaweka kwa rate ya 0.15, tutajumlisha na VAT ya serikali kodi. Kwa hiyo itakuwa inakuja kama 53,100 ya kwa mwaka hiyo.
Okay. Kwa mwaka. Kuna majanga mengi ambayo yanaweza akasababisha nyumba yangu kuungua moto. Pengine mtungi wa gesi unaweza ukalipuka ndani, nyumba yangu ikaungua moto, ama shoti ya umeme ikatokea, nyumba yangu ikaungua moto, ama mtoto wangu tu unaweza kawa na mtoto mtundu pale nyumbani akachezea kiberiti ama mshumaa ambao ukapelekea nyumba yangu kuungua moto. Ikitokea kama hivyo, basi mtoto wangu ndo atakuwa amenisababishia hasara mimi. Je, nikataka kufahamu kuhusiana na hili. Kama imetokea kama hivyo, kwa sababu ni mtoto wangu ndo kahusika, bima itahusika pia kunilipa mimi ama haitonilipa kwa sababu mtoto wangu ndo kasababisha hili?
Hapana, ujue ajali ni ajali na ujue ajali hatujui inatokeaje. Kwanza ukimwongelea mtoto, mtoto tunasema ni unsound.
Ndio.
Ndio maana kwa mfano nitoke kidogo nje ya mada, tunasema dereva ukimgonga, hata mtoto awe anacheza barabarani, ukimgonga wewe ndio unakosa. Tunasema ni unsound mind.
Ndio.
Mtoto ni unsound mind, kichaa ni unsound mind, bado hayupo kwenye ile ya kutambua.
Kuelewa.
Kwa ni hiyo whatever mtoto kachezea sijui nini, mwisho wa siku moto umetokea, labda dada wa kazi sijui gesi na nini, aelewi. Unajua, kwa ile ni ajali. Kwa pale taratibu, kwa sababu kwenye moto wote, ajali ya moto ina maana fire watakuja, mwisho wa siku polisi watakuja. Polisi ndo mthibitisho wetu kwamba kweli ajali imetokea, ndio atathibitisha. Basi kama hapo taratibu za bima zitaendelea za madai na mtu atalipwa, kwa hiyo haijalishi.
Okay. Na madai inaweza ikachukua kama muda gani mpaka mtu kuja kulipwa stahiki zake?
Madai ni kisheria ni siku 30 za kazi, inabidi mteja awe kila kitu kishakamilika anini. Ila unajua hili ni soko, wote tunatafuta biashara, kwa hiyo uharaka wewe unapofanya haraka ukamhudumia mteja wako chini ya zile siku 30 inakuwa ni bora kwako. Kwa hiyo si Dexter, si slogan yetu ni bima chap chap.
Okay.
Kwa hiyo sisi tunajitahidi mteja wetu zisifike zile wanakwambia ati sheria bila, wanasema ule msemo bila shuruti.
Tia sheria bila shuruti.
Kwa hiyo sio lazima ifike siku 30. Sisi tutajitahidi kadri ya uwezo wetu, processes, tunajua process za ofisi ni nyingi, tutajitahidi mteja wetu mapema sana iwezekanavyo tutamhudumia na mteja atakuwa settled, claim yake atarudi kwenye hali yake ya kawaida. Kwa sababu tunasema bima compensation, tuna bima kazi yake ni kukurudisha kwenye ile hali ambayo ulikuwa una enjoy kabla ya loss kutokea, kabla ya damage yoyote, kabla ya hasara kupatia. Kwa bima inakurudisha pale ulipokuwa bila kuzidishia, bila kupunguzia.
Lakini ni vipi kwa wale ambao wapo kwenye nyumba za kupanga? Kwa sababu tunafahamu kuna watu wanaishi kwenye nyumba za kupanga, wamepanga nyumba nzima, lakini nyumba ambazo wamepanga hazijakatiwa bima, ila wana vitu vya thamani kwenye hizo nyumba ambazo wanaishi. Je, wanatakiwa kuwashawishi wale wenye nyumba zao wawakatie bima, ama mtu ambaye amepanga kwenye ile nyumba anaweza tu akakata bima ya vitu vyake na asikatie bima ya nyumba ili vitu vyake kuvilinda pale ambapo itatokea damage yoyote?
Wanachotaka kufanya kwa vile nyumba sio yao, hawana insurable interest. Kwa hiyo vile vitu vya ndani ni vya kwao, wanaruhusiwa kukatia bima na bima inawakava, inawasaidia kwenye hilo, vile vitu vyao vya ndani vyote vinakatiwa. Kwa hiyo wanaokaa nyumba za kupanga, msiwe na wasi, mnaweza mkakatia vitu vyenu, content za ndani zote mnazikatia bima. Kwa hiyo hilo halina shida.
Na hiyo inajumuisha kwamba ni vitu gani na vitu gani kwa gharama, kwamba bima inatakiwa alipie kiasi gani kwa mwaka. Inatakiwa kwanza thamani ya vitu alivyonavyo ndo mnampa hesabu ya gharama kulipia kwa mwaka, sivyo?
Ya sawa sawa, vile vitu vya ndani thamani yake atatuambia. Kwa mfano kama TV atasema model gani hiyo TV, thamani yake atatuambia yeye, mteja ndo atadeclare.
Friji
Lakini pia tunasema kuna nishai kukutana na swali, jamani nataka nikatie simu yangu, wale wenye simu za bei wa jamani macho matatu.
milioni 3
Sasa kukatia simu kama simu peke yake iko ni kitu ambacho hakiwezekani, lakini kwenye hivi content ndo unaweza hiyo ukaiwekea humo ndani ukakatia.
kwenye kukatia vitu vya ndani.
Hiyo inaruhusiwa kabisa kwa hata kwa wale ambao wenye nyumba na hata wenye nyumba za kupanga. Pale unapokatia content za ndani, pia hata simu yako, laptop, vile vitu vidogo vya kubebeka, kamera, sijui nini, unaweza pia ukazikatia ndani kwenye vitu vyako.
Ndio. Pale ambapo inatokea tatizo, nyumba imeungua moto,
Yeah, pale ambapo inatokea tatizo, basi process za madai zitaendelea.
yeye analipwa kwenye vitu vyake hivyo.
Ya, analipa kwenye vitu vyake vyote alivyo, kwa sababu nasema mkataba wa bima, vile vitu vinatakiwa viorodheshwe. Bima haitolipa kitu ambacho kipo nje ya mkataba wa bima. Kwa hiyo vile vitu ambavyo umeviorodhesha kwenye mkataba wa bima ndo bima mwisho wa siku watavyokulipa.
Okay. Okay, kwa kama ni friji la 800,000 bado atalipwa friji la 800,000.
Atalipwa friji la 800,000 na model ile ile aliyo mention.
Ile ile. Okay.
Na kwa kuongezea, mara nyingi bima hawalipi, ujue kwa mfano unaweza ukaunguliwa ukapoteza kitu, labda umpoteza simu, sawa, labda kwa moto ule vitu vimepotea. Unaweza wewe labda ulikuwa na mpango wa kubadilisha, kwa haina ulazima kwamba bima akupe simu ile ile, lakini sisi tunajua thamani. Labda kama wewe ulikuwa unataka ku upgrade, ulikuwa na mpango wa kununua simu nyingine, bima mara nyingi huwa inatoa voucher ya malipo, inatoa labda hivyo malipo hela, wewe ndo utaenda kuni kwa thamani ile ile, lakini sijui umenielewa hapo.
Ndio. Ndio.
Kama ni friji labda ilikuwa 500,000, sio sema tutaenda kutafuta lile friji ile ile, hatuwezi jua wewe ulikuwa na malengo gani. Kwa hiyo tutarudishia thamani ya ile friji.
Ndio.
Kama friji usema 500,000, utarudishiwa hela. Sio kusema tutaingia sokoni kwenda kwanza kutafuta, itakuwa process tena nyingi, mteja wenyewe anaweza ukatukasirikia, unaweza tu model inaweza isiwepo.
Okay, kwa hiyo nyie ambacho mtamlipia Bima italipa gharama ya vitu, thamani ya vitu vyake, sio kumrudishia vitu vyake.
Gharama, thamani ya vitu, sio kumrudishia vitu vyake.
Okay.
Ya, kwa sababu tukisema tukurudishie unaweza kuta ile model haipo tena kwenye soko
Okay, kwa hiyo kwenye ule mkataba unaainisha kwamba kitu fulani kimenunuliwa kwa kiasi fulani?
kwa kiasi fulani, na model fulani hivi na hivi.
Ndio. Ndio.
Kwa inapotokea majanga, loss yoyote, bima itakulipa gharama. Alafu wewe sasa ukishalipwa, option ya hapo ni ya kwako. Kama utaenda kununua kile kioo utakitafuta, utasema bwana mimi nilikuwa sitaki hii tena, nilikuwa nishaichoka, nataka nibadilishe, hivyo nafanya.
Au ngoja nifanye mambo mengine.
Hivyo pia hata kwenye magari kwa mfano, bima za magari inapotokea total loss, au unawezekana labda wewe ushachoka kwa kwenye Mark X, ulikuwa na mpango wa kubadilika. Kwa hiyo usharudishiwa gharama market value ya Mark X, wewe ushakuwa na mpunga wako mkononi, utaingia, utaenda yard hivyo.
Kingine pia nikataka kufahamu kuhusiana na watu ambao wamejenga nyumba zao za kuishi karibu na barabara, lakini kuna eneo ambalo unakuta mtu ana kiwanja kikubwa amejenga nyumba ya kuishi, lakini kuna eneo likabaki, ikabidi ajenge frame za wafanyabiashara ambazo kuna watu mle amewapangisha ambao wanafanya biashara zao. Vipi ikitokea itilafu yoyote ikasababisha nyumba pengine kuwaka moto na ule moto ukasambaa mpaka kwenye zile frame za maduka zenyewe, utaratibu uko vipi? Ile ile bima ambayo mtu alikatia kwenye nyumba yake ya kuishi ndio itatumika mpaka kwenye zile frame za maduka ama iko vipi? Kingine pia nikatamani kufahamu kama kuna utofauti kwenye nyumba ya kuishi na nyumba ya biashara kwenye ukataji wa bima, labda zinatofautiana gharama zake.
Watu wasichanganye kwamba moto unaweza ukatokea. Moto ukitokea, zile frame kwa vile ni za biashara kwanza kuna utofauti. Zile frame zishakuwa za biashara, hata movement zake ni nyingi, kuna risk nyingi zinatokea. Kwa hiyo janga linapotokea la moto, zile frame kama hazipo kwenye mkataba, kwanza zile frame kwa ukataji wa bima pia ni tofauti, rate yake pia ni tofauti kutokana na zile nyumba ni zile frame ni za biashara.
Za biashara.
Kwa hiyo kuna utofauti wa gharama.
Kwa hiyo yani maana yake ni kwamba nyumba mtu akishakatia bima nyumba ya kuishi inatakiwa haijumuishi na zile frame zake za biashara ambazo ameweka wapangaji, haijumuishi.
Ya, hiyo ni sawa sawa, haijumuishi. Kwa vile pia inabidi ije kukatiwa tena bima ya moto kwa gharama zingine, kwa sababu ni vitu viwili tofauti. Zile ni frame za biashara na nyumba hii ni nyumba ya kuishi. Haina mambo mengi. Lakini pale kwa biashara tunajua biashara ina mambo mengi na nini, na pia ni biashara anapata faida. Tulisema nyumba ya kawaida resident ambao watu wanaishi ni 0.15, kwa hizo biashara inakuwa ni 0.2. Kwa hiyo kuna utofauti hapo hata wa rate unapokuwa unamchaji hizi za biashara. Kwa ufafanuzi zaidi, tunakumbuka tulisema nyumba milioni 30, nyumba milioni 30 tulikuwa tunatumia asilimia 0.15 ambayo ilikuwa ni 53,000, 53,300. Lakini kwa thamani hiyo hiyo ukija kwenye mambo ya biashara, hizi frame za biashara kwa 0.2, kwa hiyo itakuwa ni 73,000, lakini kwa thamani ile ile
Okay. Kwa thamani ile ile kwa yani 73,000 kwa mwaka kwa nyumba ambayo ina thamani kama kiasi.
73,000 kwa mwaka kwa milioni 30, kwa milioni 30 ambayo tulisema milioni 30 kwa nyumba ya kuishi makazi ya watu ambayo sio biashara ni 53,000.
Okay. Ni kama 53,000. Okay.
Lakini tukienda kwenye biashara sasa, kisha kwa biashara ina frame nani, zile frame itakatoa kwa rate ya 0.2 ambayo inakuja kwa thamani ile ile, lakini rate tofauti na bei pia itakuwa tofauti ambayo itakuwa 73,000.
Lakini pia unapokatia nyumba yako bima, basi hakikisha unakatia pia na fensi yako bima. Ujue kuna utofauti kati ya bima ambayo utakata kwenye nyumba yako ya kuishi na fensi. Fensi pia ina bima yake.
Ujue nyumba na ukuta ni vitu viwili tofauti. Ukuta unaweza ukapiga upepo mkali, mvua kubwa ya dhoruba, ukasababisha labda ukuta kudondoka, lakini nyumba ikawa ipo safe. Inaweza ikatokea hiyo kitu. Sasa ukuta pia unakuwa unakatiwa bima kivyake, kwamba ukuta na nyumba ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo unapokatia nyumba yako kama ina ukuta, na ukuta pia unatakiwa ukatie bima ya fence, nyumba zile zenye fence.
Ukuta ukiwa unamaanisha nini? Fence? Ndio. Ndio.
Kwa ile fence yako unatakiwa ukatie bima. Unapokuwa unakatia bima yako ya moto, nyumba tutaikatia kwa rate ile ile, rate ya 0.15, 0.15 ambayo kwa tuseme nyumba milioni 30 itakuwa ni 50,300. Tukija kwenye ukuta wako sasa, kama sasa tutategemea hapo ukuta wako umeujenga kwa thamani gani? Kama ukuta pia utakuwa na thamani tuseme milioni 30, basi rate itatumika ile ile 0.15, itakuwa pia 50,300 kama kawaida. Kama umedondoka ukuta labda upande wa kushoto, labda mashariki wa nyumba au magharibi wa nyumba au nyuma, ile inakuwa bado ipo ndani ya bima kama amekatia bima. Kwa hiyo bima zile gharama bima ndo atazishughulikia na mteja atarudishwa kwenye hali yake ya nyumba yake ile kama ilivyokuwa zamani.
Okay, na pale sasa kama nyumba kama ukuta, unajua ukuta unakuwa umezunguka, unakuta umeanguka kiasi kidogo. Pale mnamlipa pesa ili arekebishe ama nyie mtahusika, mtaingia pale kutumia pesa zenu kurekebisha?
Kwenye hilo swala tunasema ujue hivi vitu tunasema vinafanya kazi vile vile. Kwa mfano kidogo nitolee mfano wa tuseme kwenye bima gari, kuna partial loss na pia kuna total loss. Pia hata kwenye nyumba ni hivyo hivyo. Kuna partial loss. Nikisema partial loss ni zile hasara ndogo ambayo imetokea, labda ukuta umedondoka upande mmoja, au labda gari imekuja imegonga ukuta, lakini sio ukuta wote, labda ni upande kidogo wa ukuta umepata nini. Kwa hiyo ndo partial loss.
Sawa.
Tukisema total loss hapo tunaongelea ukuta mzima umeanguka, nyumba nzima labda imepatwa na majanga ya moto, imeungua yote.
Umeanguka.
Hiyo ndo total loss, yani kitu kimeisha kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo nirudi kwenye pointi hapo, bima anachokifanya kama ukuta utakuwa ni umedondoka au labda ukuta umegongwa na gari umedondoka kidogo, siku zote valuer lazima atakuja, bima watatuma valuer, atakuja, ataangalia, atasema hapa gharama ya matengenezo ni shilingi ngapi, je, yanatakikana matofali mangapi, yanatakikana simenti mifuko mingapi, hela ya leba. Kwa mwisho wa siku zile gharama zote zitajumlishwa, bima itatoa pesa, atapewa mteja, mteja atatengeneza ukuta wake, na ukishakamilika ule ukuta, bima atakuja tena kuhakikisha, je, zile hela zilizotoka kweli ukuta umetengenezwa, watajiridhisha, basi mteja atakuwa kwa upande wake tayari asha ile loss yake bima washaikava. Watu wanaweza wakajiuliza sasa, ujue bima, ujue siku zote kunakuwa kuna process step by step. Sasa mtu atajiuliza, mimi ukuta wangu umedondoka, kwa hiyo nikae hapa mpaka process zote za bima, sijui aje valuer, wakague, wafanye investigation na nini, process zote, nadhani mnajua process zote ambazo bima watajiridhisha wao kama kweli hii ni ajali. Unajua kuna wengine wanatengeneza hii ni ajali, lakini mtu hawezi kukaa na ukuta umedondoka kwa sababu za kiulinzi na pia na sababu zingine binafsi. Kwa hiyo pale ambapo imetokea shida, tunakushauri mteja, piga picha. Siku hizi kila mtu nadhani ana smartphone. Piga picha ili kwa sababu ya ku keep record, wewe mwenyewe uweze kuhifadhi zile picha, na pia kwa sababu ya bima. Mwisho wa siku kama una uwezo, unaona bima inachelewa, tengeneza ukuta wako. Ukishatengeneza zile gharama na zile picha, utaleta bima malalamiko yako, utaleta bima hayo madai, bima atakuja, utafanya valuation, je, kweli hii gharama zilizozileta na ukuta ulivyodondoka. Tutaona zile picha kabla ya kutengeneza jinsi ukuta ulivyodondoka, na pia tutaona sasa hivi jinsi palivyotengenezwa. Evaluation itafanyika, tutaona gharama, je, kuna huu ni ukweli, gharama zinaendana na vile ambavyo damage ilitokea. Kwa hiyo mwisho wa siku mteja atalipwa. Kwa hiyo mteja aseme kwamba atachelewa. Mteja imetokea tatizo, una uwezo, tengeneza ukuta wako, subirie mpaka bima amalize process zote, wewe uweze kukaa hivyo kwa sababu ya kiulinzi na pia sababu mbalimbali. Kama una uwezo, tengeneza ukuta wako, bima itakuja itakurefund ile pesa ambayo umeitumia.